Aha, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, and this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka tunasema unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much. Na imani kwamba umesha subscribe, umefanya vile, umeweka notification on, uhondo unaposhuka utakuwa wa kwanza kuweza kuupata. I say, wewe ni mmoja wa wale ambao visima vyao vimeharibika au tayari eneo unakotoka kisima kimeharibika, basi video hii ni kwa ajili yako. Au kama unawajua wale ambao visima vyao vimeharibika, hii ni kwa ajili yao. Baada ya kisima cha Ririma kilichoko lokesheni ya Kargi, eneo bunge la Laisamis, kaunti ya Marsabit kuharibika na wakazi wa eneo hilo kukosa maji kwa siku kadhaa sasa, msimamizi tu wa kikosi cha kurekebisha visima vya maji katika idara ya maji jimboni Marsabit, Bwana Farkansa Boru Farkansa ametoa hakikisho la kukarabatiwa kwa kisima hicho kufikia basi kukamilika basi kwa wiki hii. Farkansa aliyezungumza na vyombo vya habari amesema tayari kuna kikosi ambacho kinaendeleza ukarabati wa kisima hicho, hivyo mambo si mabaya. Kulingana na Farkansa ni kwamba kunavyo visima zaidi na ambavyo vinafanyiwa pia ukarabati ikiwemo kile cha Elebor katika kaunti ndogo ya Sololo na kile cha Kambinyoka kilichoko huko Did Galgalo, pamoja na visima vingine ambavyo vina dosari hapa kule hapa kule. Na baada ya kisima cha Bori nacho kilichoko eneo bunge la Moyale kusombwa na mafuriko katika miezi 8 iliyopita, Bwana Fakansa amesema kwamba mikakati ipo ya kuchimba kisima kipya. Ndivyo hivyo, na ni kwamba hii ni kwa wote na ambao tayari visima viko na ish ish, visima vipo na dosari, visima IC vimeharibika. Ni kwamba tayari anayesimamia shughuli ile Bwana Fakansa Boru Fakansa anasema kwamba hali si mbaya, wanazidi kurekebisha na kufikia mwishoni mwa wiki hii basi hali itakuwa alhamdulillahi, yani hali itakuwa afadhali, hali itakuwa bomba. Ndivyo mambo yalivyo. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, tunasema siku zote fanya kusubscribe, uweke notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata.